Shukrani sana waziri, tafadhali tunaweza kuketi chini. Asanteni. Waheshimiwa mawaziri, makatibu, gavana wetu wa jimbo la Taita Taveta, waheshimiwa wabunge, ndugu yetu Bwana Guru ambaye ni mwekezaji, ni kama mgeni wetu wa heshima katika siku ya leo. Ndugu wananchi wa Taita Taveta, hamjambo? Taita Taveta hoye! Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Hebu mnisalimie hewani hivi nione Taita Taveta. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nishukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuungana na nyinyi katika sherehe hii ya muhimu sana. Niko na taarifa fupi kwa sababu ya viongozi wengi ambao wako hapa, marafiki wengi wa Guru na marafiki wa kaunti hii. Kwanza nishukuru kampuni ya Devki as they make this remarkable step forward by breaking ground for its latest plant here in Manga, Taita Taveta County. This milestone reinforces Kenya's national ambition to make significant strides in enhancing our manufacturing capacity. Today, we are not just celebrating the expansion of a major investment. We are witnessing a demonstration of faith in our economic and industrial future. And I must commend our friend Devki for demonstrating his faith, commitment, and belief in our country, Kenya. Nasema hivyo kwamba huyu Devki, Mkenya mwenzetu ambaye ameamua kuweka pesa zake, kutafuta marafiki, hata akatafuta mikopo ndio aweze kuegeza katika taifa letu la Kenya. Kama kuna shujaa, kama kuna mzalendo ambaye anaamini katika taifa letu la Kenya, tumpigie makofi huyu Bwana Guru. Kuna watu wengi wako na pesa kumzidi. Kuna watu wengi wako na marafiki kumzidi, lakini hawajaegeza chochote Kenya kwa sababu wanadharau nchi yetu, hawana maana na nchi yetu, uzalendo wao haufiki mahali ya kuweza kuweka pesa zao katika taifa letu la Kenya. Those of us who are Kenyans, those of us who believe in this country, we should follow the example of people like Guru who believe in Kenya, who invest in our country, who create jobs for our young people, and who invest so that we can use our local raw materials to create products and grow our economy and grow our country. That is how we are going to grow Kenya. By first and foremost, as citizens believing in our country. Sisi kwanza, kama nchi ya Kenya itafaulu, itaanza na sisi kama Wakenya. Tuamini nchi yetu. Tuhakikishe ya kwamba tunapenda nchi yetu. Kuna watu wengi, vile viongozi hawa wamesema, kuna wananchi wengi, kuna watu wengi, viongozi wengi wako na chuki mingi kwa nchi yao, wanadharau nchi yao. Niwaulize ndugu zangu wa Kenya, kama tunadharau nchi yetu, wageni watapenda nchi hii kweli? Tutaweza kuwashawishi mtu yeyote, tutaweza kumshawishi mwekezaji yeyote kuweka pesa zake katika nchi ambayo wenyeji wanadharau nchi yao, hawana imani na nchi yao? We must change the perception we have about Kenya as Kenyans.
We must begin to believe in ourselves. We must begin to believe in our country. That is how we are going to persuade others to believe in us and to believe in our country and to invest in our nation. This meeting is very important because we reaffirm our collective determination to actualize the vision of propelling Kenya towards industrial transformation. Industrial growth is achieved through the steady progress of bold steps like this one, with each moving us closer to realizing our shared ambition for inclusive growth, equitable opportunities, and sustainable development. We celebrate today because this is the future we all envisioned. Bold enterprise and visionary investment championed by our plan. The economic pillar of our national development blueprint, Kenya Vision 2030, has set 10% annual economic rate as the minimum threshold for fulfilling our development aspirations. It is also identified the manufacturing sector as a key contributor to achieving this ambitious growth rate, making it an area of strategic focus. Kuzalisha uchumi wa Kenya, kuzalisha nafasi za ajira, kuzalisha mali katika taifa letu la Kenya, ni lazima tuwe na viwanda. Mimi najua huyu wa kujaa gavana wenu amesumbuliwa sana kwa sababu ya hii kiwanda. Watu wengi walimpiga vita, viongozi wengi wakiwemo wa Taita Taveta County walimpiga vita kwa sababu wanachukia kaunti hii, wanachukia nchi yao, hawataki mambo yoyote mazuri yafanyike katika kaunti yao. Na mimi nataka niwaulize Wakenya, tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali, mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this? Surely. Yaani pepo ya kupinga kila kitu. Sasa hii mradi ambayo iko hapa, nawauliza watu wa Taita Taveta County, iron ore tumekuwa tukitoa hapa Taita Taveta, tunaweka kwa malori, inaenda nchi zingine. Baadaye wale wameenda wakapangia watoto wao ajira, wakatengeneza chuma. Ile chuma wakakuja wakatuuzia mara 10 ya ile iron ore tuliwapatia. Ni ujinga si ujinga? Ni upumbavu si upumbavu? Sasa tuko na nafasi, tuko na nafasi kama Wakenya. Ile iron ore imekuwa ikitoka Taita Taveta County, badala ya kupeleka katika nchi zingine, iende izalishe ajira katika nchi zingine. Sasa tuko na nafasi ya kubadilisha hiyo iron ore yetu hapa, tuwe na kiwanda yetu hapa, vijana wa hapa waajiriwe, chuma itengenezwe katika taifa letu la Kenya. Kuna mtu anapinga. Jameni, jameni, ndugu zangu wa Kenya, there is a problem.
You know? This spirit of opposing everything. Tuombee nchi yetu. Ama ni aje jameni? Si hapa vijana wataajiriwa, hapa ni vijana wa Taita Taveta County. Si ni vijana wa taifa letu la Kenya? Iron ore, si nyinyi mmesikia hapa Waziri Joho amesema, huyu gavana wenu amesema, sasa wale artisanal miners ambao wamekuwa wakimaini hii wanalipwa pesa kidogo. Huyu Guru amesema sasa muanze kuanzia Januari ataanza kupakia hapa. Hata wakati anajenga hii kiwanda muanze kulete hiyo iron ore, atalipa, atanunua. Huyu gavana wenu awapatie leseni wale artisanal miners, mujipange katika cooperative, mulete iron ore hapa, mupate pesa zenu, vijana wengi wapate ajira katika sehemu hii. Tunaelewana jameni? So wale wanapinga haya maneno kule kwa mitandao na sijui wapi, tunawaambia shetani ashindwe. As Kenya's second largest employer, the manufacturing sector provides direct employment to 360,000 people while indirectly supporting countless livelihoods. Recognizing its significance, the government is committed to executing intentional and bold strategies to enhance the sector's growth, resilience, and sustainability. To this end, we have set ambitious yet achievable goals, increasing the manufacturing sector's contribution to GDP to 15% by 2027 and to 20% by 2030. Achieving these targets requires sustained efforts to create and maintain an enabling business environment and investment climate, one that offers incentives and institutional support for businesses to thrive and investors to realize the immense potential that exists in our economy. We are confident that these measures will help manufacturing sector generate quality employment opportunities for Kenyans, quality products, and grow our economy consistently. Our commitment to forging vibrant partnerships with the private sector and development partners is unwavering. This is evident in the government's financial, institutional, and strategic effort to expand and improve special economic zones, export processing zones, and industrial parks. Na nimefurahi sana kwamba viongozi wa Taita Taveta County wamesema katika sehemu hii muko tayari kutupatia ardhi ndio tutengeneze special economic zone hapa katika Taita Taveta County. Spika wetu wa county hii alisema na wabunge hapa wamesema ya kwamba mnataka hiyo special economic zone. Namwambia Waziri Mvurya yuko hapa, sisi tuko tayari. Mkishakubaliana kama viongozi wa sehemu hii na mmetupatia ardhi, tutaigazette iwe special economic zone na tupange vile viwanda itaingia katika hiyo sehemu. Iron ore, a key input in steel manufacturing, is therefore fundamental to Kenya's industrialization. It plays a critical role not only in the growth and development of the infrastructure and energy sectors, but also in our affordable housing program, where it is combined with limestone and clay to produce cement for construction. Additionally, investment in the iron and steel value chain holds immense potential for job creation, industrialization, and economic diversification. Investing in unlocking the full potential of Kenya's vision and Kenya's iron ore reserves through infrastructure development, exploration, and industrial processing will propel our country towards and forwards and position us as a regional leader in this critical sector. The construction sector, which relies heavily on iron and steel, is central to our commitment to addressing the challenges of youth unemployment sustainably while alleviating a pressing national concern. I am encouraged that in 2023, employment in the construction sector Increased by 2.1%, driven by public spending on housing projects. With increased investment in 2024, we will anticipate even greater job creation, further strengthening our hope for expanded opportunities for our young people. In 2023, Kenya imported iron and steel products worth 120 billion, while exporting products valued at 32 billion, resulting in a trade deficit of 88 billion. The investment we are launching today marks a significant step towards addressing this imbalance by boosting local production, enhancing value addition, and achieving greater self-sufficiency. In this era of climate change, sustainable manufacturing is not merely an option, it is an imperative. I want to ask Devki Group and all industry players to adopt cleaner production technologies that align with the principles of circular economy. Ladies and gentlemen, I commend Devki Group not only for this monumental investment in Taita Taveta County, but also for their confidence in Kenya's potential and their invaluable contribution to various sectors of our economy. This landmark project will generate both direct and additional employment opportunities in mining, transport, distribution, and other economic sectors. Beyond that, it will help address pressing socio-economic challenges, enhance industrial capacity, and contribute significantly to the realization of Vision 2030 and our bottom-up economic transformation agenda. Today's groundbreaking symbolizes the transformative power of private sector investment in driving Kenya's industrialization and creating opportunities for all. I congratulate Devki Group on this remarkable achievement and commend them for their confidence in Kenya and their dedication to supporting our nation's development agenda through their investment. Together, let us reaffirm our commitment to making Kenya a manufacturing hub where industries thrive, communities prosper, and opportunities flourish. Kwa kifupi, kuna mambo hawa viongozi wetu wa Taita Taveta County wameniuliza. Nimekuwa hapa tangu juzi na nimetembea katika sehemu hii na hawa viongozi jana kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii ya Taita Taveta County. Nashukuru sana umoja wa viongozi wa sehemu hii kutoka MCAs kupitia wabunge wenu mpaka gavana wenu. Sote tuko timu moja, kwa sababu wakati wa uchaguzi na siasa tulimalizana. Sasa nafasi tuliyoko nayo ni kufanya kazi ya wananchi wa Taita Taveta County na taifa letu lote la Kenya. Jana nilitangaza kwamba serikali ya Kenya, kwa sababu tulikubaliana na viongozi wenu katika program yetu ya kusambaza stima Kenya, ile program tuko nayo ya kitaifa ni kufikisha stima kwa nyumba 460,000 kwa miaka miwili ijayo, tukitumia pesa karibu bilioni 36. Hapa Taita Taveta County tumewapatia bilioni 1 na laki moja, 1.1 billion for Taita Taveta County. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunaunganisha wananchi wa hapa zaidi ya 10,000 kule manyumbani kwao kwa mambo ya stima. Huyu mbunge wenu Chome tumempatia shilingi milioni 200 ya kuunganisha stima ya watu wa Voi, na tumekubaliana ya kwamba watu 1,370 wataunganishiwa stima katika Voi constituency, na hivyo inaendelea katika constituencies zingine zote. Vile vile tumekubaliana ya kwamba kwa sababu tunataka kupunguza ile human wildlife conflict, Pia tunaweka ua ama fence, vile mumesikia, kutoka pale Bura kwenda Mgeno kwenda Kasigau na baadaye iende mpaka Izera. Hiyo ua tumeweka milioni 200, kilomita karibu 83, na baadaye tukipanga budget itakayofuata, nia yetu ni kukamilisha kabisa na kuondoa kikamilifu ile matatizo tuko nayo ya human wildlife conflict katika Taita Taveta County. Vile viongozi hawa wamesema vile vile, nilikubali ya kwamba tugawane nusu kwa nusu faida inayotokana na National Park yetu ya Tsavo kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Taita Taveta. Huyu wa kujaa mama wenu wa kaunti hapa na viongozi wenu wote wameketi chini na waziri wangu bwana Mama Rebecca Miano yuko hapa, huyo waziri, na wameshakubaliana. Sasa tuko na mkataba MOU ambaye tutakuja kuweka sahihi hapa Voi mapema Januari, ndio tuanze kuhakikisha ya kwamba ili wananchi wa hapa wajue ya kwamba rasilimali ya Tsavo National Park ni mali yao na waweze kulinda, pia wapate mgao nusu kwa nusu ya ile faida inatokana na park ya Tsavo. Tushakubaliana? Ya tatu, mumeniuliza ya kwamba ile train ambayo inapita hapa, hasa ile ya usiku, inapita hapa bila ya kusimama Voi. Nyinyi mko na mambo gani ya kufanya usiku? Mnataka isimame usiku ifanye kitu gani? Eh? Mnataka namna gani hii meli, train ya usiku? Mnataka isimame hapa Voi ndio muweze kusafiri? Haya, nimeeleza wizara ambayo inahusika na wamesema kuanzia tarehe 15 mwezi huu itaanza kusimama hapo Voi. Vile vile tuko na airport ya Ikanga pale. Hiyo airport tulijenga kama serikali, imekuwa na matatizo kiasi, lakini sasa tumeikamilisha mambo ya hiyo airport, na tena kuanzia tarehe 15 hiyo airport sasa itaweza kutumika rasmi, na wale wanataka kufly in and out they can continue and use that airport because now it will be available to all of us. Pia itanisaidia mimi, nilijaribu kutumia wakati mmoja nikaambiwa iko na matatizo, lakini sasa imetatuliwa. Hata na mimi nitakuwa natumia nikienda mahali fulani hapa. Vile vile tumeshakubaliana na viongozi wenu wa sehemu hii katika shughuli zile zingine zote. Wamenieleza mambo ya barabara ya sehemu hii yenu. Jana nilitangaza ya kwamba sasa tuko na pesa ya kutengeneza barabara ya kutoka kule Taveta kwenda Njukini mpaka Ilasit, hiyo tumeshakamilisha. Ya kutoka Ses kwenda mpaka Chipe tumepanga hiyo maneno sasa, contractor yuko huko chini kwa ground, na zile zingine ya kwenda kutoka kule Taveta kwenda Eldoro na sehemu hiyo ingine pia tumeipangia. Sasa nimesikia mjumbe wenu amenieleza barabara ya kwenda Kasigau na zingine hapa. Sasa wewe utanifuata ofisini ndio niweze kupanga hiyo maneno yako sawa sawa. Tushakubaliana? Muko na mbunge hapa ako na bidii sana, ananisumbua kweli kweli. Ameniuliza kwamba kuna shule inaitwa Kayanda hapa na anasema ya kwamba inataka kupanuliwa kiasi, kwa hivyo nitatumana shilingi milioni 5 ya hiyo shule ndio muweze kupanua hiyo shule, muweze kuendelea na muhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Vile nimesema, elimu, vile Mandela alivyosema, education is the greatest equalizer. Hapo ndio kunapatikana Usawa. Watoto wetu wakipata nafasi ya kusoma ndio inaondoa tofauti kati ya mtoto wa tajiri na maskini. Wote wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio sababu kwa miaka miwili tumeajiri walimu 56,000 ambao hawajaajiriwa na serikali yoyote tangu tupate uhuru. Na mwezi huu wa Disemba tena tunaajiri walimu wengine 20,000, wafike walimu 76,000 ambao tumewaajiri ndani ya miaka miwili, kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya akienda shuleni apate kuna mwalimu amsomeshe, ndio tuweke usawa katika taifa letu la Kenya. Na vile vile tuweke vifaa zile zingine zote, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanasoma. That is what we must do as a country. Mimi nawauliza Wakenya ndugu zangu, hatuna nchi mbadala. We do not have a spare country. This is our country. We must be patriots. We must defend our country. We must work for Kenya. Unajua watu wengi wakimuona mtu kama huyu Guru, mtu ametoa pesa zake, ameweka imani katika taifa letu la Kenya, huyu tunamkashifu. Lakini wale watu ambao hawachangii mahali popote. Sometimes when we have patriots, the people who believe in Kenya, who want to invest in our country, who want to help us build our nation, such people, we sabotage them and we profile them as enemies. Yet, the people who don't believe in this country, the people who sabotage our country, the people who do not want to invest anything in Kenya, we glorify them as if they were anything. Niliona hata watu wengine wanajaribu ku glorify ati airport imesimamishwa. Sasa wale wamesimamisha ujenzi wa airport ni mashujaa. Mashujaa wa kufanya kitu gani? Airport pale iko kwa runway, airport inafuja, iko kwa tent. Nchi zingine wanajenga airport zao, yetu hapa Kenya ni sijui ni aina gani. Alafu kuna watu wanaongea hapo, oh, tumeshinda sana, sasa tumesimamisha kujenga airport. What gain do you make, do you get when you stop the building of an airport in your country? Na huna mpango mbadala. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa anyway, lakini ndio hivyo. Lakini mimi nataka niwahakikishie airport mpya tutajenga. We are going to build a new airport in Kenya. We may have stopped Adani from doing it. I was confident that he was going to build our airport and he was going to do a good job. But because of the law that bars us from engaging with people who have cases, we stopped it. But that does not mean we are not going to build the airport. We are going to build the airport. We are going to get a new framework. We are going to work with people who believe in this country to build a new airport for us, because that is how the future is going to look like. And we are going to do all the other things. The naysayers, the people who sabotage Kenya, the people who hate our country, the people who don't believe in Kenya will not succeed. We are going to change this country because we believe in it, and we are going to do it because that is the right thing to do. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja, tutafanya kazi pamoja, na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kenya, hii nchi kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha na itakuwa ni mahali ambapo sote tutajivunia. Kampuni kama hii, Bwana Guru, tutakushikilia. We are going to work with you. Forget about those people who are saying you are my partner. You are not my partner. And I wish you were my partner. Because it is good to be a partner to a patriotic person like this who believes in Kenya, who invests in your country. What better partnership would you want if it is not with people who believe in your country?
I am unlucky that I am not your partner, but you are doing a good job. You have our support, 100%. Forget about the people, ignore the people who throw words at you. Wale wanakulima, wanakudharau, wanasema nini, wanakusema nini, hawawezi kutusaidia. Those are useless people. They will never do anything. They don't believe even in themselves. Sijui kama tunaelewana jameni. Na wauliza watu wa Taita Taveta, tuamini katika Taita. Wewe kama mtu wa Taita Taveta, please believe in this county first. Ombea kaunti hii kama wewe ni mtu wa kaunti hii. Hii kaunti ikifaulu, wewe utafaulu, watoto wako watafaulu, Kenya itafaulu. That is how we grow a country. That is how we make a country great. We don't make a country great by bringing it down. Sijui kama tunaelewana jameni. So tafadhali watu wa Taita Taveta County, wale viongozi mko na chu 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 na fitina, tafadhali wacheni tujenge hii factory, ama namna gani? Vijana wa Taita Taveta wapate ajira. Hii iron ore iwe mali ambayo inaweza kutufaidi na ifaidi taifa letu la Kenya. Tafuteni kitu ya kupinga, wacha kupinga maendeleo. Sijui kama tunaelewana. Bure kabisa ni watu. Lakini Mungu ni wa ajabu kwa sababu we are marching forward na Kenya itafaulu. Ndugu zangu watu wa Taita Taveta County, mimi nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Asanteni sana kwa imani yenu, asanteni sana kwa kutuombea, na watakia baraka ya Mungu, na Mungu ajibu maombi yenu yote na mfaulu. Asanteni sana, God bless you.
Mheshimiwa Rais, naomba tafadhali kwa heshima usalie jukwani. Mheshimiwa Rais, naomba tafadhali usalie jukwani kwa ajili ya kipindi kifupi cha picha ambazo zimeombwa na familia. Familia ya Bwana Guru, tafadhali jumuika na Mheshimiwa Rais. Join His Excellency on stage, the family of Mr. Guru. Kindly join His Excellency on stage for a photo. That will be our first photo. That is the family of Mr. Guru. The second photo, I'll request the family to exit and leave Mr. Guru on stage with His Excellency as I call upon MD Devki, Bwana Derang, Lokesh, CS is present, kindly join His Excellency on stage. Governor, join His Excellency, Woman Rep, Area MP, Deputy Majority Leader, and Minority Whip, plus the PSS present, kindly join His Excellency on stage for the second and the final photo. PSS present, kindly join His Excellency on stage for our final photo. Thank you. That is our second photo and the final photo.
Well, that marks the end of the event and the beginning of a transformation journey after the launch of the iron ore pelletization plant in Manga in the county of Taita Taveta. This is a 10 billion shillings investment by Devki Group of Companies, the owner, who's Narendra Rawal, promising by 2030, 80% of the workforce will be from this region, 80% to be specific, to be drawn from the local community. The president saying that his government will support such kind of an investment, saying that his government will put in place policies to support the private sector investment and support the manufacturing sector in the country. So for more details, stay tuned to NTV Jioni and NTV Tonight, as we will unpack for you everything that happened and what this particular project will mean for the people of Taita Taveta County and the country at large.
Naomba tusalie wima na kwa utulivu huo na kumruhusu Mheshimiwa Rais kuondoka kwa hiari yake.